Kwa kipindi cha miezi 5 uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa kwenye marekebisho ikiwa ni mpango wa kufanya kuwa katika hadhi ya viwango vinavyohitajika na Shirikisho la Soka Kimataifa FIFA na hata Shirikisho la Soka Afrika CAF ili kuweza kutumika kwenye michezo ya kimataifa. Ukarabati huo umekuwa na sura mbili ambapo awamu ya kwanza imehusisha maeneo machache ambayo yalitakiwa kutekelezwa kabla ya kuanza mashindano mapya ya Africa Football League. Mchezo wa ufunguzi wa mashindano hayo CAF imepanga ufanyike kwenye uwanja huo ukikutanisha timu mwenyeji Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri, mechi ambayo itapigwa Oktoba 20 mwaka 2023. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro alitoa tamko kuwa mpaka kufikia tarehe 10 Oktoba uwanja huo utakuwa umemalizika kwa asilimia 100 awamu ya kwanza. Tukafunga safari ili kuweza kufahamu nini kinachoendelea, kwani Oktoba 20 uwanja huo utafunguliwa rasmi katika uzinduzi wa mashindano mapya kabisa yajulikanayo kama Africa League yatakayoshirikisha mataifa manane barani Afrika, huku Tanzania ikishiriki Simba pekee. Taa 200 za FIFA. Meneja uwanja huo Milinde Mahona anasema mpaka sasa katika awamu hiyo ya kwanza maboresho wameshaweka taa za kisasa 200 zenye viwango vya CAF ikiwa ni hatua ya kwanza. Anasema kuwa taa za mwanzo zote zimeondolewa na kuwekwa zenye ubora mkubwa sana viwango walivyotakiwa na FIFA, kwani ndio zinazokidhi vigezo vyao kuweza kutoa mwanga unaofaa katika mechi kubwa. Tunatakiwa kuwa na taa 320 ila kwa kwanza ametuambia shirikisho tuanzie na idadi hiyo, na uwezo wake ni mkubwa na watu wanajionea siku ya uzinduzi, kwani mechi itachezwa jioni. Intaneti ya kumwaga. Meneja huyo amesema watu wote 60,000 ambao uwanja huo una uwezo wa kuwabeba pamoja na wafanyakazi wa uwanja, kila mmoja atapata huduma intaneti. Kumekuwa na tatizo la mtandao ndani ya uwanja, ndio maana kumewekwa huduma hiyo tena bure, na watu wote watakuwepo uwanjani, hakuna atakayekosa. Intaneti ina nguvu kubwa, ina uwezo wa GB 10. Shavu kwa waandishi. Kabla ya marekebisho hayo, uwanja huo ulikuwa na nafasi ya waandishi wa habari ambao walikaa jukwaani mmoja na mashabiki, lakini utofauti ulikuwa mmoja tu, viti vya wanahabari vilikuwa na meza. Sasa meneja huyo amesema marekebisho makubwa yamefanywa kwa upande wa eneo la wanahabari ambapo wamehamishwa kutoka walipokuwa wakikaa awali na kuhamishwa eneo la juu zaidi ambalo limejitenga na mashabiki ili waweze kutoa taarifa kwa umma kwa uwepesi na usalama mkubwa. Tunaendelea kuboresha eneo lao kwani tumehamisha eneo hilo na kulifanya liwe peke yake ili wasichangamane na mashabiki, pia watakuwa na fursa ya kupata huduma intaneti tofauti na wengine. Eneo jipya lina uwezo wa kuhifadhi watu 120 tu na kila mmoja akapata kiti na meza yake. Bila kusahau eneo la mikutano ya makocha na waandishi linaendelea kuwekwa sawa na kuwa la kisasa. Ubao wa muda. Hapo awali kulikuwapo na malalamiko kadhaa kuhusiana na ubao wa matokeo kutokuonyesha katika mechi kadhaa. Meneja huyo anasema ubao uliowekwa ni wa kisasa ila ni wa muda mfupi, kwani bado marekebisho yanaendelea, hivyo hataweza kuweka hudumu mpaka atakapomaliza ukarabati wa uwanja mzima. Katika vitu vilivyofanywa marekebisho ya muda mfupi ni pamoja na hili, kwani tuna malengo ya kuboresha paa la uwanja. Uwanja umenoga. Meneja anasema uwanja upo katika hali nzuri na kutokana na kutumika kwa muda mrefu kulipelekea kuwa na mabonde ambapo kulisababisha ardhi kuwa ngumu na mbolea kutokukaa vizuri. Maboresho ya uwanja hayaishi na turidhiki, tunaona sasa umekaa sawa na FIFA wameupitisha na tunaamini tutakuwa mfano wa kuigwa hata kwa mataifa mengine. Hata sasa tunaweza kucheza mechi kwani umekamilika na wataalamu wanaendelea kuutunza zaidi, alisema meneja. Mabango ya umeme. Hapo awali kulikuwa na mabango ya matangazo yaliyozunguka pembeni ya uwanja huo, lakini sasa yameondolewa na kuwekwa yale ya kisasa yanayotumia umeme kama ya pale Azam Complex.
Chamazi ambayo yameufanya uwanja huo kupendeza zaidi. Bodi za mabango hayo zilitengenezwa na kampuni ya Kitanzania zinazopatikana katika viwanja vichache Afrika, kwani ni za kisasa sana na gharama zake ni kubwa. Steven Gwezi, meneja uendeshaji wa kampuni ya Formula 360 iliyopewa kandarasi hiyo, anasema waliagiza mashine hizo kutoka China kwani hazipatikani hapa nchini. Anasema kuwa vifaa hivyo vinaweza kukaa zaidi ya miaka 6 mpaka 10, vinaweza kuzuia umeme mkali na hata unapokatika ghafla vinaweza kujizima kwa haraka na hata zinapokuwa na shida ni rahisi kujua. Hadi kufikia Tanzania zimetumia zaidi ya pesa takribani bilioni 2 na zinaweza kustahimili mvua kwa kipindi kirefu bila kuharibika, anasema mhandisi huyo. Mabango yanaonyesha matangazo kwa ubora wa hali ya juu na wakati wa mechi wanahitajika wasimamizi wasiopungua watatu kuhakikisha kila kitu cha mitambo hiyo kiko sawa wakati wa mchezo ukiendelea. Meneja Mahona anasema vifaa hivyo ni mali halali, lakini hawezi kutoa data ambazo sio kamili, ila kama mhandisi amesema basi kuna uwezekano kuwa na kweli, kwani wao ndo wataalamu. Gharama yake ni kubwa kweli, na hili ni moja kati ya maboresho ya muda mrefu tuliyofanya katika marekebisho haya ya hatua ya awali, kwani vitakaa muda mrefu zaidi. Vyumba vinawaka. Marekebisho makubwa yamefanyika katika vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji na amebaki mambo machache, ila kwa upande wa vyoo na mengine yanaelekea kumalizika. Meneja huyo anasema amebakiza kuweka vitanda vya kuonyesha wachezaji watakapopata changamoto za misuli, televisheni, ubao kwa ajili ya kocha kuchorea mifumo au unapoongea na wachezaji na henga za kutundikia jezi zao wanapojiandaa kuingia uwanjani. Wachezaji wetu watafurahia kuwa na sehemu nzuri ya namna hii, kwani wakiwa vyumbani wanaweza kujua nini kinaendelea uwanjani, lakini pia wanaweza hata kuoga wanapotoka katika mechi, anasema huku akiwaita mashabiki wajae Oktoba.